Nyumbani kwetu na Didas wa Miujiza.
Chimiwa mhole yonjo nakayonjaga bole kwene nakayelaga banantomba na basambaja na banambiti batabetaga eyo tena nkani mwana mwasengi nakoele kubise kubashandete wamasendo tonidola wagangela konihega nololo bugu olendo alinene ote saizi nakoile kababujage, yeah.
Nyumbani kwetu.
Ni sauti ya mtu mzima anaitwa Ng'wana Njile, lakini pia anaitwa Phil Touch. Tutafahamu ni kwa nini Ng'wana Njile, ni kwa nini Phil Touch. Mimi naitwa Didas wa Miujiza, mshamba mmoja kutoka Nzengoni, mfalme wa makabila. Mtaani kwetu wananiita kijana mwenye roho safi. Hii ni Tanzania Asili Music. Kazi yangu ni kuchukua vipaji mtaani na kuvisogeza kwenye TV yako na kufahamu vinafanya nini, hususan vipaji ambavyo vinajihusisha na sanaa ya asili au mziki wa asili. Na leo tuko na Ng'wana Njile, tutazungumza vitu vingi sana ambavyo yeye anavifanya. Niamini mimi kisha unisikilize mimi. Karibu sana Tanzania Asili Music.
Nyumbani kwetu na Didas wa Miujiza.
Tumerudi tena kwa ajili ya kuzungumza na Ng'wana Njile, msanii wa mziki wa asili. Nafahamu wewe ni mfuatiliaji wa mziki wa asili, kwa hiyo utakuwa unamfahamu, lakini pia ni producer anajiita Phil Touch. Akiwa anaimba anaitwa Ng'wana Njile, akiwa producer pia akitengeneza ngoma za wasanii wenzake anajiita Phil Touch. Tuanzie hapo hapo kwanza. Huku unajiita Ng'wana Njile, huku unajiita Phil Touch. Hauoni kama utakuwa unachanganya mashabiki wako?
Hapana, nimeamua kutumia majina mawili tofauti ikiwa ni maana ya kutofautisha. Nikiwa naimba na saundi kama Ng'wana Njile, lakini pia nikiwa kwenye production watu wananiita Phil Touch, umeona? So niliamua kufanya hivyo kwa sababu sikutaka kujulikana sana kwamba najishughulisha pia na uimbaji wa muziki.
Kipi ambacho unakipenda zaidi, kwenye kuimba au kwenye kuwa producer?
Sasa hapo kwenye kupenda mimi napenda vitu vyote, lakini
Wahenga wanasema mchagua mawili moja umponyoka.
hayo ni maneno tu, lakini
Lipi ambalo unahisi wewe litakuponyoka hapo?
hakuna ambacho kitaniponyoka, vyote nitavishikilia kwa sababu kuimba kuna muda wake na pia kuproduce kuna muda wake.
Wewe unahisi ni wapi unapatendea haki, kwenye kuimba au kwenye kuproduce?
Yaani kama ni mzani huko sawa, kwa sababu nikienda kwenye kuimba nafanya vizuri, lakini pia nikikaa kwenye kuproduce na produce muziki wangu vizuri.
Tunaamini kwamba tumeanza kukusikia muda mrefu na ngoma zako pia zikipendwa na watu tofauti tofauti, vile ambavyo wewe umekuja na staili yako ya uimbaji. Sasa kipi ambacho unakitizama kuendelea kufanya mziki ambao wewe unaufanya kwa wingi zaidi, au ni kitu gani ambacho wewe unakifikiria kukifanya zaidi ambacho umekifanya muda huu?
Yaani mimi kwa sasa hivi ndio tuseme kwamba kama ni safari ndio imeanza sasa. Na safari yenyewe sio fupi, ni safari ndefu sana. Yaani tunaweza kusema yani kama ni kuchochea sasa, kuni zinachochewa na moto ndo unazidi kukolea. Yaani watu wategemee vitu juu ya vitu, na sidhani kama kuna kupoa. Yaani hizi kazi zitaendelea kutoka mfululizo, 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 yani back to back.
Tunaachia kwa mfumo wa single au tunaachia kwa mfumo wa albamu?
Sasa hivi niko naandaa album. Naandaa album ambayo itajumuisha nyimbo zangu kadhaa, umeelewa? Lakini pia wategemee kabla ya kukamilisha album kuna single ambazo ziko tayari na natarajia kuziachia muda sio mrefu, umeelewa? Ziko zinakamilishwa tu, lakini ziko tayari, umeelewa? Lakini baada ya hapo nitaachia albamu yangu pia ambayo itakuwa na nyimbo kama 10 hivi, umeelewa? Na nyimbo zote zitakuwa na ladha tofauti, umeelewa? Lakini na imani kwamba ni kazi nzuri.
Sawa, amesema 2023 anaachia albamu ambayo itakuwa imebeba nyimbo 10, lakini itakuwa na ladha tofauti tofauti. Huu ni mwaka wa albamu kama ambavyo tunasikia wasanii wengine wakiandaa albamu zao. Huyu ni Ng'wana Njile au Phil Touch, tunazungumza naye ndani ya Tanzania Asili Music. Mimi naitwa Didas wa Miujiza. Unaweza ukanifuata mjini Instagram kwa jina moja Mshamba Moja, lakini Facebook unanipata kwa jina la Didas wa Miujiza. Lakini Director K7 yeye anapatikana hilo hilo jina K7 mjini Instagram, lakini Facebook anapatikana K7. Unaweza ukamfuata huko mkazungumza yale ambayo wewe unahisi atakuwa vizuri kwenye kazi yako. Inaweza kuwa ni msanii ukafanya naye shughuli, inaweza kuwa una birthday, una harusi ukafanya naye shughuli. Basi endelea kuwa na mimi ndani ya Tanzania Asili Music uweze kufahamu vitu vingi ambavyo vinamhusu Ng'wana Njile. Nisikilize mimi na uniamini mimi. Kaa hapo hapo, tunarudi.
Ooh, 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 ooh. Hai. Ooh. Ya Ng'wana Njile. Yeah.
Free Touch Studio.
Bolegwa naleko iwa mawazo shida jani damela bojikopene nale miso badogo bane tulo yalema Ng'wana Njile ishako lyando unene bulegwa nalayo lado olo iboja na kibe amabe nago gasaya goko pongola kwani bangabo baledingwa bacha bayakalala nabona bola nalungwembo mayo nakolala mabala eke nakatoloko kaya no togwa kokayungala.
Bado nipo na Ng'wana Njile, amezungumza vingi ambavyo yeye vinamuhusu kwenye mziki wake, lakini kubwa zaidi ni kwamba anajiandaa kuachia albamu ambayo itakuwa imebeba nyimbo 10, lakini kutakuwa na ladha tofauti tofauti. Sasa inabidi tuzungumze naye kuhusiana na issue ya kuproduce, kwa sababu anaimba lakini pia anaproduce. Tuanzie hapo hapo kwamba kwenye hiyo albamu 10 utakuwa mhusika wewe mwenyewe peke yako au kuna maproducer ambao pia watakuwa mhusika humo ndani?
Hii album bana sijafanya peke yangu, kwa sababu wanasemaga kwamba kadri unavyoshare na watu ndio unapata kitu kipya. Umeelewa? Nimeamua kufanya hii album na mshikaji wangu Simon Danger, na nitakuwa nimeshiriki kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuna baadhi ya ngoma ambazo zitakuwa zimeshafanyika na huyu mwamba Simon Danger.
Sawa bana, anasema albamu kutakuwa maproducer wawili, yeye mwenyewe Free Touch, lakini Simon Danger pia atakuwa amehusika kwa kiasi kikubwa. Tukizungumzia issue ya maproducer, sasa hivi wamekuwa wengi sana, wengi sana, ni tofauti na kipindi kile. Unahisi wanakosea wapi, lakini wanafaulu wapi pia?
Kwa maproducer kwanza ni jambo la kushukuru. Umeona? Kuwa na maproducer wengi. Umeelewa? Kwa sababu tukiwa wengi na ushindani pia utakuwepo. Umeona sasa? Zamani tu watu walikuwa wanapata shida sana wasanii, umeelewa? Unakuta producer ni mmoja, unakuta foleni na nini studio, umeelewa? Lakini tuko wengi, lakini sasa issue ni utendakazi. Umeelewa? Nikiongelea sawa, umeniuliza vizuri sana kwamba producer ni wengi, studio ni nyingi, sio? Lakini wanaofanya kazi nzuri ni wachache. Yaani short tu kwamba ni wengi sawa, ni wengi, lakini wanaofanya kazi nzuri ni wachache. Sasa kwenye swala la kufeli kwa maproducer yapo mambo mengi ambayo siwezi nikayazungumzia yote kwa hapa, lakini yapo mengi.
Wanasema kwamba mixing zinafanyika vibaya sana. Kufanya mixing vibaya, maproducer ndio hawajui wanachokifanya, au vyombo ambavyo mnavyotumia vinawaangusha kwenye swala zima la mixing.
Upande wa mixing ambacho naweza nikakizungumzia, kwanza mixing ni darasa kubwa sana, umeelewa? Ni darasa kubwa sana. Nikiongelea mixing ni wengi wanafeli, ndio, lakini pia tukiongelea mixing ndo muziki, umeelewa? Sasa maproducer wengi wanafeli kwa sababu producer akishajua tu kupiga kinanda, hajasomea hata hilo darasa lenyewe la mixing lako, hajui kwamba compressor ina matumizi mengi, umeelewa? Anajua tu kuweka hivyo, yani akishaweka amemaliza, hakuna nini wala nini. Kwa hiyo ndio maana ngoma nyingi zinakuwa mbovu za watu wa asili kwa sababu ya maproducer hicho kitu wanachokifanya hawakijui. Lakini pia sio kwamba vifaa, kuna mastudio yana vifaa vikali sana vizuri tu, umeelewa, tena vya kisasa, lakini bado kwenye vocal wako chini. Kwa hiyo hapo ndo kwenye shida kwamba maproducer wengi hawajui wanachokifanya, umeelewa? So wengi ni mabeatmaker, lakini upande wa vocal bado.
Wewe kama mtu ambaye unafahamu kuvitumia hivyo vyote na umepita kwenye hilo darasa na upo kwenye hii industry ya mziki wa asili na unatamani mziki wa asili ufike mbali na uwe mziki mzuri wa kusikilizwa na watu tofauti tofauti. Sasa wewe jukumu lako ni lipi au kitu gani ambacho umeshawaza kukifanya kwa ajili ya hawa maproducer ambao wao ni beatmaker na mambo ya mixing inawachanganya sana? Kitu gani ambacho unafikiri ukifanya ili na wao wapate darasa kama ambalo wewe umelipata na ukaelewa vizuri kuhusiana na mambo ya mixing?
Mi nafikiri wawe huru. Kama kuna mtu ambaye anaelewa kile ambacho nakifanya au anachokiongelea hapa sasa hivi, wawe huru tu kunitafuta. Unanitafuta, mimi niko tayari, hata wewe uko wapi, lakini ikiwa ni hapa hapa tu Tanzania, naweza nikafika nikakupa darasa na pia ukajua vizuri, kwa sababu asikudanganye mtu bana, mziki sio beat tu, mziki ni mixing, umeelewa? Yaani ukifanya vocal zako vizuri, kila mtu ata appreciate. Haitegemeani kwamba eti msanii ameimba vibaya, lakini wasanii wengi pia wanakuwa wanapotea kwa sababu ya kitu kama hichi hapo. Msanii anajua kuimba lakini mixing inakuwa mbovu. Kwa hiyo ukinicheki mimi naweza nikawasaidia, ukinicheki na kusaidia na kusave.
Sawa, umesema wakikutafuta wanakupata vipi kwa ajili ya msaada zaidi?
Maproducer wengi wananifahamu vizuri, lakini pia tunaweza tukachekiana hata kwenye masimu na nini, umeelewa?
Hizo namba.
Nanicheki tu, namba ni 078 22 14 72. Tunaongea panapo kuchanganya na kusaidia, maisha yanaendelea hivyo yani.
Sawa bana, huyo ni Ng'wana Njile kazungumza, au unaweza kumuita Phil Touch kwenye ukija swala zima la kuproduce muziki, lakini kwa swala zima la kuimba anatumia Ng'wana Njile Phil Touch kuproduce muziki. Amesemeka vizuri, ameeleweka vizuri kile ambacho amekizungumza, na tukisema tuendelee kuzungumza tutazungumza mpaka miezi inaisha, lakini tutazungumza yale maneno ya muhimu ambayo yatakufanya wewe mtazamaji uweze kujifunza zaidi. Yaweza kuwa una ndoto ya kuwa producer kama Phil Touch, yaweza kuwa una ndoto ya kuimba kama Ng'wana Njile. Kwa hiyo vyote hivyo vinawezekana ukiwa una uvumilivu na ukakubali kujifunza na ukakubali kujikosoa, basi utafika pale ambapo wenzako wamefika. Hii ni Tanzania Asili Music, imekupa nafasi wewe kutazama kile ambacho muda huu tunakifanya hapa. Mimi naitwa Didas wa Miujiza, mshamba mmoja hivi kutoka Nzengoni. Nisikilize mimi, uniamini mimi. Tano ya nguvu kwa K7 ambaye anafanya mimi naonekana kwenye TV yako. Instagram anatumia K7, lakini Facebook anatumia K7. Unyama mwingi kwa wewe ambaye ulikuwa unatutizama na unatufuatilia. Endelea kuwa na sisi kwa sababu Tanzania Asili Music ndio inakupa nafasi kubwa kufahamu mambo ya mziki wa asili, wasanii wa mziki wa asili, na uwe na siku njema.
Sambale nzogwe mjini dogo wane nzogo, nzogwe mjini dogo wane nzogo, unene natizaga emjini ukunileke jantale, unene natizaga emjini ukunileke jantale. Bulegwa naleko iwa mawazo shida jani damila ujikopene nale miso tulo yalema neshakolya ndo mkaya bulegwa nalayola do oloniboja na kibe amabei nago gasaya kwani bangabo baledingwa bacha bayagalala abola na lungwembo mayo nakolala mabala. Yes, Ng'wana Njile singer. Endelea kufuatilia Tanzania Asili Music.